Nazielekeza hospitali au vituo vyote binafsi na vya umma nchini kuendelea kuwapokea wagonjwa wa dharura pindi wanapofika katika vituo vyao, kwa kuwa hili ni takwa la sheria namba 151 ya usajili wa vituo binafsi vya kutolea huduma za afya na kanuni yake namba 32. Kutowapokea wagonjwa wa dharura ni kuvunja sheria. Nimeona matangazo ya hospitali yakisema hatutapokea, wakasema wagonjwa hatutapokea wagonjwa, warekebishe matangazo yao. Hawana utashi wa kusema hawapokei wagonjwa wa dharura. Maelekezo haya nataka yasimamiwe na waganga wakuu wa mikoa yote kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Hata kama mgonjwa hana hela, as long as ni mgonjwa wa dharura, hapaswi kurudishwa nyumbani. Mgonjwa anapaswa kwanza apewe huduma. Huwezi kusema leo mama mjamzito amekuja, kwa sababu una bima ya NHIF sikupokei. Hapo na wakumbuke leseni zao zinatolewa na Wizara ya Afya. Hatutamvumilia mtoa huduma yoyote ambaye atakiuka sheria na taratibu za kutoa huduma za dharura kwa Watanzania. Kwa hiyo naomba warekebishe matangazo yao, waseme isipokuwa wagonjwa wa dharura. Hapo tutaelewana. Lakini mnaposema hamtapokea watu wenye chama, mwanachama wa NHIF, kama ni mgonjwa wa dharura, masharti ya leseni yako, masharti ya usajili wako yanakupasa kupokea mgonjwa wa dharura. Kwenye hili hatutamfumbia macho mtu yoyote. Ni lazima tutangulize utu na ubinadamu wa kuokoa maisha ya Watanzania. Pesa baadaye. Pesa zinakuja baadaye. Kwanza tuokoe maisha ya Watanzania, alafu tuzungumzie masuala ya fedha. Nimeona tangazo kwa baadhi, tangazo la AFTA likisema wagonjwa walioko wodini watapewa masaa 48. Nataka kusema marufuku kuondoa wagonjwa walioko wodini, kwa sababu kufanya hivyo ni kuvunja sheria ya madaktari, madaktari wa meno na wataalamu wa afya shirikishi sura ya 152 inayowataka wataalamu wa afya kutositisha huduma kwa wagonjwa ambao tayari wanawahudumia na wale wagonjwa wa dharura. Kwa hiyo wanaposema masaa 48, waganga wakuu wa mikoa piteni kwenye vituo vyote. Hakuna masaa 48. Mgonjwa aridhie mwenyewe kuondoka. Umeshamchukua mgonjwa, una wajibu wa kumhudumia. Yeye mgonjwa hahusiki na masuala ya NHIF wala AFTA. Yeye ameshachangia asilimia yake 3, ni wajibu wetu sisi kumpa huduma. Masuala ya kitita tuendelee kuongea. Na kwenye hili ndugu zangu, nataka kulisisitiza kwamba msajili wa hospitali binafsi na msajili wa baraza, msajili wa hospitali binafsi kutoa notice kwa watoa huduma wote ambao kwa namna moja au nyingine watakiuka sheria anazozisimamia. Kwa hiyo marufuku kukataa wagonjwa wa dharura, marufuku kuondoa wagonjwa walioko wodini. Hapo hatuwezi kuwaelewa. Msajili wa vituo binafsi achukue hatua, waganga wakuu wa mikoa wasimamie maelekezo ya serikali. Na jambo la mwisho, nazielekeza hospitali zote za serikali kujiandaa na kuweka utaratibu mzuri wa kuwapokea wagonjwa wengi zaidi ambao watashindwa kupata huduma katika vituo binafsi na kuwahudumia kwa weledi wa hali ya juu hasa katika kipindi hiki. Na kwenye hili ndugu zangu, nimshukuru sana mkurugenzi mkuu wa hospitali ya taifa Muhimbili, Profesa Janabi. Muhimbili, Profesa Janabi atatoa taarifa mara baada ya taarifa yangu. Muhimbili wataanzisha kliniki za jioni mpaka saa 4 usiku. Hakuna Mtanzania atakosa huduma kwa sababu ya suala hili.